Kituo hiki kimefanya mazungumzo na baadhi ya wakulima wa zao hilo mkoani Njombe ambao wanasema kuwa licha ya kupata faida katika mavuno ya zao hilo hapo awali, lakini tangu ugonjwa huo umeanza kuingia hapa nchini na kwingineko duniani umeathiri soko la parachichi kwa kiwango kikubwa.
Kiuchumi lazima itaathiri, kwa sababu ili tatizo la ugonjwa limeathiri dunia nzima kwa ujumla na kwa masoko yote kwa ujumla. Kwa hiyo inaanza kwa mkulima hadi moja kwa moja kwa mlaji. Kama tuseme nchi zinavyofunga mipaka, kwa maana ndege zisiruke, kwa maana ya kutoa mizigo, maanake biashara haitafanyika. Hivyo basi itaathiri kuanzia kwa mkulima hadi kwa mfanyabiashara moja kwa moja.
Aidha, wakulima hao wanasema licha ya kuwepo kwa mtikisiko huo hivi sasa, lakini zao hilo limewapa faida kubwa katika maisha yao hapo awali.
Kupitia kilimo cha parachichi kwa kweli nimenufaika. Nimesomesha watoto wangu, niliachiwa na mume wangu watoto watano. Wanne wamesoma sekondari wamemaliza, na huyu wa mwisho ndio bado yupo form 4 saizi. Kupitia kilimo cha parachichi nimewezeshwa kusomesha watoto mpaka basi.
Lakini tukiingia kwenye uzuri, parachichi ina uzuri wake kwa sababu ni mti ambao unaupanda leo halafu unaendelea kuvuna zaidi ya karne, au tuseme karne moja, maana yake bado unanufaika na mti ule ule. Unavuna mwaka huu labda umepata kilo 1000 na mwakani unapata kilo 1000, basi ina manufaa makubwa.
Frank Msigwa ni mkurugenzi wa asasi ya Nishida inayowaunganisha wakulima wa zao hilo. Anakiri kushuka kwa soko la parachichi hivi sasa kutokana na ugonjwa wa korona ambao umeathiri soko hilo kwa kiwango kikubwa kote duniani, huku akiwataka wakulima wa zao hilo kujiunga katika asasi hiyo ili kurahisisha upatikanaji wa soko la pamoja.
Yeah. Soko sio linaweza kashuka. Soko mpaka sasa hivi limeshuka. Limeshuka na wateja hawaji kwa sababu nchi nyingi ambazo zilikuwa zinakuja, kwa mfano kama sisi tulikuwa soko letu kubwa walikuwa wanakuja kununua wa Kenya ambao na wenyewe walikuwa wanasafisha nchi za Ulaya. Kwa hiyo sasa na wao sasa hivi hawaji, wamefungiwa kule, hawatakiwi watoke kuja huku. Lakini pia hata soko kule Ulaya soko limeshuka kabisa, wanunuzi wamekuwa hawapo. Soko la ndani lipo linaendelea vizuri, lakini sasa haya matunda ambayo tunazalisha kwa ajili ya soko la nje tunatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo ukiuza kwa soko la ndani huwezi kupata faida.
Tunaendelea na mazungumzo na shirika la ndege la Emirates ili nao waweze kuleta ndege ya mizigo hapa kusudi iweze kuchukua mboga mboga na matunda na kwenda katika nchi zile za Asia. Tunaamini kwamba kama hilo litawezekana, itakuwa imefungua fursa nyingine kwa Watanzania kwenda kuuza mizigo yao, kwenda kuuza mazao yao katika nchi za Uarabuni, na hii itakuwa ni fursa kubwa sana kwetu sisi. Lakini lingine ambalo ni la muhimu sana sasa ni fursa kwa wakulima wangu, wakulima wa Tanzania, vijana, wanawake, wazee, wote sasa ni fursa ya pekee. Wawekeze kwenye kilimo cha biashara, wazalishe mboga mboga, wazalishe matunda. Masoko yapo ya kutosha. Uarabuni hawalimi, hawana sehemu za kulima, wanategemea wapate mboga mboga kutoka kwetu, wanategemea wapate matunda kutoka kwetu. Ni fursa sasa kwa Watanzania kutumia ardhi tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Tuende sasa tuzalishe kwa tija, tuzalishe kwa wingi, ili hizi ndege zichukue huu mzigo zikauze nchi za nje, tupate hela ya kigeni, tupate fedha nzuri zitakazotusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo nataka nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wote popote wanapoweza. Nina uhakika wale wakulima wa parachichi wa kule Njombe walikuwa wanahangaika, wakulima wa Mbeya walikuwa wanahangaika, Wasongwe walikuwa wanahangaika, wanasema hakuna soko. Tumeona wakulima wa Kilimanjaro, wakulima wa Arusha, wa Manyara walikuwa wanasema hakuna soko. Sasa tunawaambia soko lipo, parachichi linahitajika, matunda yanahitajika. Wale wakulima wa Tanga, ni wakati mwafaka sasa wa matunda yetu haya tuhakikishe kwamba yanakwenda kuuza nchi za nje. Jambo la mwisho, wakulima wakati wanakwenda kulima, wanaenda kuzalisha, wazalishe kufuatana na mahitaji ya soko. Waangalie sokoni ni matunda ya namna gani yanapendwa, ni mbegu gani ambazo watu wanazipenda, ni mboga gani ambazo watu wanazipenda, ni mahitaji gani yanahitajika sokoni, ili wanapokwenda kuzalisha wakazalishe kile kitu ambacho watu wanakihitaji katika maeneo mbalimbali. Tunaamini kwa kiwango hicho tutaweza kuongeza mapato ya nchi yetu na tutaweza kushindana na nchi jirani. Nchi ya Kenya wanapata zaidi ya bilioni 6 kutokana na sekta hii ndogo ya mboga mboga, matunda na maua. Sisi tunapata sio zaidi ya milioni 700 dola za Marekani. Sasa wenzetu bilioni 6 dola za Marekani. Tunafikiri sasa ni wakati mwafaka Tanzania lazima tufanye maamuzi ya dhati, tuwekeze. Ni fursa pekee kwa wakulima, ni fursa pekee kwa Watanzania. Twende tukawekeze kwenye kilimo.
Tuzalishe, tupate hela, tule maisha, tunenepe na tufurahi.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.